Na timu zote hizi ziko chini ya mkuu wa majeshi ya Tanzania. Ni waamuzi ni Wilson Masea kutoka Mwanza, yuko hapo akisaidiwa na Ashraf Rajab kutoka Mwanza. Line 2 ni Maria Mwakitalima kutoka jijini Mbeya. Huyo hapo mwanamama shika kibendera, lakini fourth official ni Abubakar Mturo kutoka Dar es Salaam. Hicho ndicho kikosi cha vijana wa JKT Tanzania. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo zimekwisha anza katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa kutoka Kigoma. Kwa nzuri sasa ni Mali Nasir Mohamed Kibu kimelia, na sasa ni shughuli ni kwao vijana wa Mashujaa. Maranya kwenda kupoteza pasi ile, sasa bado umiliki ni wa JKT Tanzania. Kile mile tafuta upenyo mzuri, lakini umaridadi wa mlinda mlango Yakubu Suleiman Ali ukawaweka salama. Pokonywa umiliki. Hey. Haya, nafasi kwa Shabani Nyenye. Nyenye Shaban. Nyenye Shaban. Nyenye kaweka sehemu nyingine tena nzuri huko kwa Mgandila. Abraham Musa kinakataa kule Isadau. Haya, inaingizwa kona huku ndani. Gonga kichwa kule. Kinakwenda kuondoa vizuri kabisa kwa Carlos Kirenge. Maka Edward, mchezaji wa zamani kitokea cheza katika mipaka ya nje ya Tanzania, Maghreb kule Morocco, lakini 1 2 3, Ibrahimani Musa anaingizwa ndani kule kwenda nje, kwa ni goal kick. Goal kick. Kunyaka kule Yakubu Suleiman, anza haraka haraka, bado milango ni migumu, sio kwa JKT Tanzania wala Mashujaa. John Raphael Bocco, pasi ya kisigino, lakini hakuna mtu. Ibrahimani Musa kwenda kupiga mpira uliokufa ule, na sehemu nzuri sana ile, kama walinda mlango hata mlinda mlango hata kwa madhubuti, naingizwa chini chini, kichwa kule, pigwa ya pembeni, nafasi kwa Crispin Ngushi sasa. Ibrahimani Musa mwaga maji ndani kule, kataa kule mlinda mlango Maka Edward. Dakika 90 zimekamilika katika dimba ila Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania wakikubali sare nyingine ya bila kufungana. Hali kadhalika Mashujaa FC kutoka Kigoma